Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baad. Tukiendelea kujibu maswala yenu, mke kuomba talaka bure ni nini hukumu yake? Fal aslu annahu la yajuzu lilmar'a, msingi asili ni kuwa haifai kwa mwanamke an tatluba talaka, kuomba talaka, illa idha wajadat sababan lidhalika, isipokuwa akipata sababu kwa hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, sa'alat zawjaha talaqa, alomuomba mumewe talaka, min ghairi ma ba'sin, bila ya ubaya wowote, uovu wowote, sababu yoyote, faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu kwake kupata hata harufu ya pepo. Ni hadithi aliyoipokea Abu Daud wa Tirmidhi wa ghairuhuma, wa sahahahu al-Albani, na Imamu al-Albani kaisahihisha hadithi hii. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala jingine, yasihi nikaha kupita kwa mawasiliano ya kisasa, masimu, internet na mengineo? Kauli iliyodhahiri katika masala haya ni kuwa yafaa kufungwa ndoa kupitia kwa mawasiliano ya kisasa, simu, mamobile haya, kupitia kwa ma-internet, ikiaminika michezo michezo ambao haina maana. Twaib, na likihakikika kutoka kwa mtu ambaye ni mume imehakikika ni fulani, wali ni fulani, na mashahidi wawili wakasikia hayo, al-ijaba wal-qabula, kule kuozeshwa na mwenye kuozeshwa akakubali. Msimamo huu ndio aliyoufutu Asheikhu Ibn Baz rahimahullah, lakini tu mwenye kutaka salama na amani na utulivu kwenye masala ya ndoa ya kisampuli hii, yumkinuhu ijra'u nikah, yawezekana kwake aipitishe ndoa an tariki tawkil, kwa barabara kuwakilisha. Fayuwakilu zawju au alwaliyu man yuaqidu lahu, mume ama wali amfanye wakili, amwakilishe mwenye kumfungia yeye ndoa, amama shahidaini, mbele ya mashahidi wawili. Wa hadha nassu ma asharna ilayhi min kalami ahli alilm, na hii ndiyo nasi tuliyoishiria kutokamana na maneno avenye elimu. Wallahu waliyu tawfiq. Suala lingine linasema, nimefiliwa na wazazi wawili, ipi sadaka bora ya kuwafaa wazazi wangu? Pia nikitaka jitolea sadaka mimi na mke wangu, ipi sadaka ambayo ni bora? Hafrul abar fil Islam, katika maneno ya wenye elimu, kutimba visima katika Uislamu. Wa huwa aidan mustahabun, hili ni mustahab, limependekezwa sana. Haithu yashulu ala linsan, kwa namna ambavyo inasahilika kwa mwanadamu, ijadul ma, kupata maji, na hilo la kutimba kisima. Wa yu'tabaru sadaqatan jariya, wa yu'tabaru, huzingatiwa la kutimba kisima sadaqatan jariya, ni sadaka yenye kupita na kudumu na kuendelea thawabu zake. Kwa nini? Liannahu hatta ba'da almaut, kwa sababu hilo mpaka baada ya mtu kufa, alladhi hafarahu, ule alokitimba, tabqa albashariyatu tantafi'u bi, viumbe watabaki wananufaika na hicho kisima. Watarku ayi shay'in nafi'in lilbashariya, na kuwata kitu chochote chenye manufaa kwa viumbe, tu'tabaru sadaqatan jariya, huzingatiwa hilo sadaka ya kudumu. Wa minhu qawluhu sallallahu alayhi wasallam, afdalu sadaqati saqyul ma, ubora sadaka ni kunywisha maji kwa kutimba visima, hata ukifa ama ukintimbia mamako ama yoyote aliyoenda mbele za haki insha Allah katika watu wako, Thawabu zitakuwa zikirudi kwako na zikifika. Na wewe vile vile ukitaka kujitolea sadaka, wewe na mkeo, chagua sadaka ambazo zina mfumo huo ili upate thawabu hapa duniani na thawabu zidumu baada ya kuondoka kwako. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Talaka kupitia message inapita? Na je, talaka ya kutendwa nguvu ni vipi? Shukran. Talaka ya maandishi kupitia kwa barua hizi messages au mfano wake, kumekhtalifiwana katika hukumu yake kati ya ulama. Hal huwa katalaffudhi bi au huwa kinayatun? Je, ni kama mtu kutemka kumwata mkewe ama kinaya? Yaqa'u idha nawahu zawju, hupicha talaka iwapo mume amewekania kwenye kule kuandika kwake. Fama dumta akhadhta biqauli man yara alkitaba, maadamu umetukua kauli ya wale waloona maandishi, basi nkinaya si saraha. La yaqa'u biha talaq, talaka haipiti bighairi niyati iqa'ihi, bila ya nia ya kuchuka ya kupicha ile talaka. Fala yaqa'u talaqu, talaka haipiti bima kutibat fi risala, kwa yaliyoandikwa katika mabarua, bigharadhi takhwifin, kwa lengo la kumtisha mwanamke. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Yafaa kwa mwanamume kuvaa dhahabu? La yajuzu dhalika lirijal, kuvaa dhahabu haifai kwa wanaume. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshike yeye, uhillati dhahabu liinathi ummati, zimehalalishwa dhahabu kwa wanawake katika umma wangu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama naha an khawatimi dhahabi lirijal, amekataza pete za dhahabu kuvawa na wanaume. Walamma raa rajulan fi yadihi khataman min dhahabin, Mtume sallam alipomuona mwanamume mmoja kwenye mkono wake pana pete ya dhahabu, moja kwa moja nazaahu, alimng'oa, watarahahu, kisha akaitupa. Waqala, akasema, ya'madu ahadukum, hutegemea mmoja wenu, ila jamratin minan nari, kutokamana na kala moto, fayadhauha fi yadi, akaliweka kwenye mkono wake. Alipoitupa masahaba wakamwambia yule mwanamume, idhhabu wa khudhhu wantafi' bi, nenda kaiokote unufaike nao. Wallahi, huyu bwana akasema, wallahi la akhudhu khataman tarahahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, wallahi sendi kuiokota pete iliyotupwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Suala lingine, je, shekhe, kuvaa pete yafaa? Tayib, haya ni masala mengine. Lubsul khatami la basa bi, kuvaa pete hapana ubaya, sawaun kana fil yumna amil yusra, sawa uvae pete mkono wa kulia ama mkono wa kushoto. Kama labisahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama alivovaa pete Mtume sallallahu alayhi wasallam, hili lafaa. Walilmu inda Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.